Na uzuri wa chuo. Chuo hakuna cha headmaster wala mwalimu wa nidhamu. Kwenda wapo lakini hawatrend, mimi siwajui. Ni wewe na maisha yako, maisha yako na wewe. Na chuoni kila mtu anakuwa na malengo yake. Kuna wale majinias wanakuwa na malengo ya kupata GPA ya 5 na kuna wale wengine na sisi. Malengo yetu ni ile ile 5, lakini ni idadi ya sapu. Kwamba tunapambana kwamba sapu zisizidi 5. Ndio unakuta una kozi 9. Ukiwa na kozi nyingi kama 9 hivi, unakuwa na uwanja mpana sana wa kupata sapu na keli. Na chuoni ni bata. Kwa kwenye kozi zangu hizo 9, kwanza kozi 3 na keli kwa under coursework napata chini ya 16 coursework na keli, kozi inabakia 6. Kwa hiyo hii inafanya mitihani 6. Na kwenye hiyo 6 na postpone miwili kwamba nitafanya kipindi cha sapu. Kwa hiyo inabakia mitihani 4. Mitihani yangu hiyo 4 ya UE napambana nayo nihakikishe kwamba sapu nipate 2 afu miwili nitoboe. Kwa chuoni bata sana. Hiyo semester ya kwanza. Tuje semester ya pili. Unakuta labda una kozi 8. Kwa semester ya pili unahakikisha uwe na malengo makubwa kidogo. Kwa kwenye semester ya pili kozi zako 8 unapambana. Under course unapata 2. Kozi 2 unapata under course inabakia mitihani 6. Kwa mitihani yako hiyo 6 miwili tena una postpone. Inabakia 4. 4 unapambana nayo uhakikishe sapu unapata 1. Kwa kwenye hizo sapu zako hizo zinakuwa jumla ya sapu 3. Unachomoa 1, zinabakia 2, una keli unaenda nazo mwakani. Kwa tatizo ukifika nyumbani GPA yako ina trend kuliko wewe. Yaani unajua mtu anaanza kuuliza, "Oe, unamfahamu MC Bukuku?" Atajizugisha hakufahamu. MC Bukuku yupi huyo? Yule aliyepata GPA ya 2.0. Oya, nampata huyo, twende nikupeleke hadi kwao, na kupata hadi kwao. Kumbe na sijui kwa nini mambo ya shule kwamba ukiwa umefeli ndio unaona nafasi nyingi zinapatikana. Kwamba sijui umefeli form 4 unashangaa kuna chuo hapa kikubwa na D2. Afu una D1. Una lizilo lako. Umekaa zako nyumbani, umemaliza chuo, una GPA 2.0 kidogo tu. Shangaa tangazo la kazi na mzee wako yupo pembeni. Usaili utafanyika Jumatatu, kigezo kiwe ni GPA kuanzia 2.4. Ndipo utaelewa. Ila wadau, mnajua nini? Inabidi tuwe multipurpose. Kuna ajira ya sensa umo. Kuna ajira ya ulinzi umo. Kuna ajira za kuzibua vyoo umo. Oya. Kuna msiba umo.